Mtazamaji, uwepo wa watoto wa shule katika hafla za siasa kunaibua swali kuhusu haki zao na hata majukumu yao kwenye hafla hizo. Hapo jana wanafunzi katika shule ya msingi ya Landu eneo bunge la Kilome waliwakaribisha na kuwatumbuiza baadhi ya wanasiasa Ukambani kwenye hafla ya siasa licha ya agizo la waziri wa elimu Daktari Fred Matiang'i kuwa wanafunzi hawapaswi kutumika kwenye hafla kama hizo. Kama anavyoarifu mwanahabari Mashirima Kapombe, watetezi wa haki za watoto wanaunga mkono kauli ya waziri Matiang'i.
Wanafunzi wa shule ya msingi ya Landu walimiminika uwanjani siku ya Jumapili kuwalaki wanasiasa, wabunge wa Kilome Regina Ndambuki, wa Kitui South Rachel Nyamai, wa Masinga Itwiku Mbai na mbunge wa zamani wa Kibwezi Kalembe Ndile, wakipeperusha vijibendera vya chama cha Jubilee, wengine wakionekana kutoelewa shamra shamra hizi zinahusu nini.
Hatuwezi kukamua ng'ombe ya kiume.
Kuna ng'ombe inaitwa Jubilee. Na nikajua wewe Raila unajua, kwa sababu ile ng'ombe iko na maziwa ya kukamwa, watoto wa Kenya wanakunywa.
Ajenda ambayo kwa mujibu wa watetezi wa haki za watoto haziwahusu kamwe.
Ni jambo la kuudhi na ujinga ya hali ya juu kwa mtu mzima kutumia watoto ambao hawana kura, hawajaandikisha kura, hakuna value yoyote ambao wanaongeza katika hiyo campaign.
Mwezi jana waziri wa elimu Dr. Fred Matiang'i alishtumu kutumiwa kwa wanafunzi katika hafla mbalimbali kutumbuiza au vinginevyo. Kauli yake ilikuwa elimu ya watoto haipaswi kukatizwa kwa vyovyote vile na watakaochukuliwa hatua ni wakuu wa shule pamoja na wakurugenzi wa elimu katika kaunti.
TSC zaidi kuweka mkazo na kuhakikisha kwamba ile direction ambayo Bwana Matiang'i alikuwa ameitoa ifuatiliwe vilivyo.
Wanafunzi hawa walikuwa kwenye hafla hii siku ya Jumapili wakiwa na sare za shule, usalama wao ukiwa hoja inayoangaziwa na watetezi wa haki zao.
Katika hii mambo ya kisiasa, parents na guardians hawako hapo. Kama ni boarding school wametolewa katika shule, wanafaa wawe wanasoma. Na kama wako nyumbani, nani aliwaruhusu kuvaa uniform kuingia katika sherehe kama hicho?
Mnamo Oktoba mwaka jana, baadhi ya wanasiasa walishutumiwa kwa kuingiza siasa kwenye elimu walipofadhili mitihani ya mwigo katika kaunti wanazonuia kusimama. Maafisa wa elimu wakijitenga na mtihani hiyo, huku Waziri Matiang'i akivunjilia mbali bodi ya elimu kaunti ya Siaya kwa sakata kama hiyo. Tume Huru ya Uchaguzi na Mipaka IEBC hata hivyo imejitenga na visa kama hivi na kutaka idara husika kuwajibika ili watoto wasitumiwe vibaya. Mashirima Kapombe, KTN News.